Ni kwa ajili yako pia. Hebu sema asante Yesu kwa kunipa neema kuwepo jioni ya leo. Natumaini makusudi yako yatatimia kwangu leo sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu. Kwa kuwa naamini kila kitokacho kwa Baba wa mianga ni chema, wala hakina kivuli cha kugeuka geuka, katika jina la Yesu. Hebu sema kwa ujasiri amen. Vizuri sana. Kama unaandika, of course ni muhimu kuandika Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo andika tu hilo neno Mungu Roho Mtakatifu. Nataka kugusia upande huu, na ni upande wa nguvu sana na wa thamani sana katika nyakati tunazoishi leo sisi wa kizazi cha Agano Jipya. Roho Mtakatifu au Mungu Roho Mtakatifu hakuanza tu siku ya Pentekoste. Hilo nataka ulifahamu. Uwepo wa Roho Mtakatifu haukuanza tu siku ya Pentekoste. Huyu Roho Mtakatifu alikuwepo tangu mwanzo wa vitu vyote kuumbwa na vitu vyote kuwepo duniani, alikuwepo. Na hata ukifuatia vizuri kwenye kile kitabu cha Mwanzo, ile sura ya kwanza na ule mstari wa pili, Biblia inasema dunia yote ilikuwa ukiwa tena utupu, na Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Kwa hiyo katika Agano la Kale alikuwa anaitwa Roho wa Mungu. Roho wa Mungu. Hebu sema Roho wa Mungu. Hebu sema Roho wa Mungu. Tunaona Roho wa Mungu tangu dunia inaumbwa na vitu vinatengenezwa, alikuwa ameatamia, alikuwepo duniani na alishiriki kuumba kila unachokiona. Lakini pia sura ya kwanza Mwanzo na ule mstari wa 26, 27 na ule mstari wa 28, utaona Roho huyo huyo pia anatajwa hapo, lakini kwa mafumbo. Biblia inasema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Mungu akasema na tumfanye. Hebu sema na tumfanye. Kuna tofauti ya kusema na tumfanye na kusema ninafanya au ninamfanya. Maana yake neno na tumfanye, kwa wale ambao ni wataalamu wa lugha, maana yake kuna wingi. Kuna wingi kwenye lugha. Kuna matumizi ya maneno au ya matamshi unapotaka kuvielezea vitu. Kwa mfano, unapotaka kuelezea labda viti, kikiwa zaidi ya kimoja hakiitwi kiti. Kuna herufi inaongezeka hapo, vi, vinaitwa viti. Maana yake ni kuonyesha ni zaidi ya kiti kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Unapomwona mtu peke yake afu ukaelezea story, watakuuliza hebu tuelezee ili wakuelewe, utasema niliona watu wengi. Kwa hiyo watu wanapata picha kwenye yale maelezo yako kwamba watu walikuwa wengi, namna ninavyoelezea kwa hiyo walikuwa wengi. Itakuwa ni jambo la ajabu watu wakaenda kwenye tukio afu akamkuta mtu mmoja, alafu ulikuwa unasema walikuwa wengi nyomi, alafu ni mtu mmoja. Maana yake utakuwa hujatendea haki hiyo lugha ambayo uliitumia kupeleka ujumbe. Kazi ya lugha ni kupeleka ujumbe kwa watu, ndiyo kazi ya lugha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia inasema mstari wa 26 Mwanzo sura ya kwanza, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Tunaona hapa ni Mungu, lakini tunaona ana wenzake. Tunaamini kwamba ulimwengu Mungu aliumba, lakini tunaona hapa anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Maana yake ana wenzake.
Maana yake akiwepo Roho Mtakatifu. Maana yake Mungu Baba alikuwepo hapa na Mungu Neno ambaye ndio Mungu Mwana, yeye Yesu Kristo, lakini pia Mungu Roho Mtakatifu. Kwa tunaona hata kuumbwa kwa mwanadamu Roho Mtakatifu alihusika. Hebu sema amen. Lakini pia utaona neno hilo hilo kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 11, Mwanzo sura ya 11, Mwanzo sura ya 11, utaona wakati watu fulani fulani walikuwa wanajenga mnara na mnara huu ukawa tishio kwa kile ambacho wanakifanya. Utaona ule mstari wa 6, kitabu cha Mwanzo ile sura ya 11 mstari wa 6, mstari wa 5. Bwana akashuka ili aone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Hebu sema Bwana akashuka. Hebu sema Bwana akashuka. Mstari wa 6, Bwana akasema, tazama watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanaoanza kuyafanya. Mstari wa 7, haya na tushuke. Unaona mstari ule wa 6, mstari ule wa 5, unaona Bwana akashuka. Hebu sema Bwana akashuka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu aliyeshuka hapa anaitwa Bwana, maana yake neno, maana yake Yesu alishuka akachungulia, alipoona hii kitu sio ya kawaida akarudi. Alafu aliporudi akasema, jamani, kula hapaswi kwenda mtu mmoja, tunapaswa kushuka ofisi nzima, yaani ofisi nzima, staff yote inashuka hapa. Hili jambo ni zito. Ndio wakashuka Mungu Baba, Mungu Neno na Mungu Roho Mtakatifu. Ndio maana ule mstari wa 7 anasema haya na tushuke huko tukawachafulie usemi. Kwa tunamuona Roho Mtakatifu naye anahusika katika kuchafua usemi wa watu ambao walikuwa wamejiorganize kwa ajili ya kufanya kitu ambacho hakikutakiwa kufanyika kwa wakati ule mahala pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ninapozungumza kwa habari ya Roho Mtakatifu, nataka nikupate picha fulani ambayo itakusaidia sasa kuweza kuyabeba yale ambayo yanazungumzwa kwenye hii topic yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema Mungu Roho Mtakatifu. Vizuri sana. Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu katika utatu wa Mungu. Narudia tena, Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu katika utatu wa Mungu. Mungu ni cheo, ila amegawanyika kwenye vipande vikubwa vitatu. Kipande cha kwanza ni Mungu Baba. Hebu sema Mungu Baba. Hebu sema Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ni kipande cha kwanza, Mungu Baba. Kipande cha pili, Mungu Neno au Mungu Mwana, tumezoea kuita hivyo, lakini ni huyo Mungu Neno, Mungu Mwana. Lakini kipande cha tatu, Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukiviunganisha hivi pamoja, unavipata Mungu, unamuona Mungu humo ndani. Kwa hiyo Mungu hawezi kupungua. Ukiona mahala pote ametajwa Mungu, ujue kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposema Mungu yuko mahali hapa, kwenye akili yako lazima ugundue, uguse kwamba Mungu Baba yuko hapa, Mungu Mwana yuko hapa, Mungu Roho Mtakatifu yuko hapa. Na hawa wakiwepo mahali, hakuna kinachoshindikana. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona wakati Mungu anaumba, tunamwona Roho wa Bwana ametulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Tunamwona Mungu Baba yuko pale anaumba, anasema na iwe hivi, inakuwa. Maana yake nguvu yake na uwezesho wake wa kuyafanya mambo ayatakayo ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tumeona katika uumbaji, Mungu anakuumba mtu kwa mfano wake na kwa sura yake. Tunaona Roho Mtakatifu yuko pale na Mungu Neno yuko pale, wanahusika katika kuyafanya hayo.
Kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza, Biblia inasema hapo mwanzo palikuwako na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo mahala popote ambapo panatajwa Mungu, nataka uanze kusajili kwenye ufahamu wako kuanzia sasa. Hiyo ni nguvu kubwa sana. Kwa unaposema tu Mungu, unatofautisha miungu ya wanadamu. Kuna tofauti ya miungu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tofauti ya miungu na Mungu. Ndiyo maana unapoongelea miungu, mwanadamu aliyeumbwa na Mungu naye yuko kwenye formality moja ya miungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana kuna watu hujifanya miungu. Ushakusikia maneno watasema amejifanya Mungu mtu. Yaani kuna miungu watu ambaye akikaa mahali amekaa, maana yake yeye anataka kila mtu amsujudie, anataka kila mtu amwabudu, anataka kila mtu asikize neno lake. Na utakapofika kwenye eneo hilo, maana yake utakuwa umeshaharibika tayari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona Mungu ni tofauti na miungu. Tofauti yake iko wapi? Miungu wote wanawaona wameumbwa, yuko aliyewaumba. Ndiyo maana Mungu anaitwa Mungu wa miungu. Maana yake ndiye aliyewafanya miungu wengine waweze kuwepo. Angalia kwa mfano, najaribu kusajili hiki kiingie ndani yako, kikiingia ndani yako na kikakaa popote panapotajwa Mungu, panapotajwa Mungu kwa maana ya kwamba herufi kubwa, M kubwa, Mungu, ujue kuna Roho Mtakatifu, ujue kuna neno, ujue pia kuna Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo itakuwa na nguvu kweli kweli kwenye kila unalolifanya, na hakuna atakayepinga kile unachokisema. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana watu waulizwa hivi, ni kwa mamlaka gani unafanya haya? Yesu aliulizwa hilo swali, kwa kuwa hakuna mtu anaweza kufanya jambo lolote bila mamlaka kuwa nyuma yake. Maana yake anakuwa ametumwa, kuna mamlaka iko nyuma yake. Kwa nini sisi vitu havitokei? Ni kwa sababu hatujui mamlaka iliyo nyuma yetu, kwamba tumetumwa na nani. Ndiyo maana maandiko yanasema kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya kwanza mstari wa 6, palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake anaitwa Yohana. Ukimwangalia Yohana hakuwa mtu wa kawaida, ni mtu aliyetumwa kutoka kwa Mungu. Maana yake ana ujumbe wa kutoka kwa Mungu. Ni kama leo hii kuna mtu ambaye akaja hapa akawaambia, jamani, mimi ni fulani, nimetumwa kutokea ofisi ya rais. Bwana Yesu asifiwe. Au akaja mtu hapa akasema, mimi ni fulani bin fulani, nimetumwa kutokea ofisi ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Kwanza lazima uanze kuwaza ana ujumbe gani ametuletea unaotoka Wizara ya Mambo ya Ndani. Bwana Yesu asifiwe. Maana kama kuna vitu haviko sawa, unaanza moyo unaweza kuwa na pressure. Kwa nini? Kwa sababu unawaza naweza kuwa nimeletewa barua ya kusimamisha huduma, au kuna vitu ambavyo havijakaa sawa kiutendaji ndani ya taasisi hii. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu ametumwa kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani. Bwana Yesu asifiwe. Akaja mtu hapa akasema mimi ni afisa kutoka jeshi la polisi. Jeshi la polisi. Mnaanza kujiuliza amefuata nini na kwa nini yuko hapa? Tayari kama kuna mhalifu ndani, anaanza kutetemeka, jasho jembamba linaanza kutoka hata kabla hajakimbia wala hata hajafanya mazoezi. Mnashangaa tu anaanza kuloa mikono. Mnajiuliza mwenzetu imekuwaje? Anasema kwani humuoni huyo afisa kutokea jeshi la polisi amejitambulisha? Kwa nini? Kwa sababu kuna mavitu fulani yeye ambayo anayo ambayo si ya haki. Na ndiyo maana mahala popote anapotajwa Mungu, mashetani wanatakiwa watetemeke, wanatakiwa waanze kuachia ngazi, wanatakiwa waanze kuachia mamlaka zao ili wapishe nafasi kwa jina la Yesu. Lakini hawawezi kufanya.
Hivyo mpaka wewe unayewakilisha hiyo ofisi umemjua unayemwakilisha ni nani. Hebu sema ameni kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa twende taratibu, kwa sababu lengo langu nataka nikubadilishe kutokea ndani. Unajua ndani kama hujabadilika hauwezi kuleta madhara. Kuna namna unaweza kuugusa ulimwengu au ukagusa jamii, ni kwa sababu ndani yako wewe kwanza umeguswa. Hauwezi kuwagusa kama hujaguswa. Hauwezi kuwabadilisha kama hujabadilishwa. Hauwezi kuwaambia wabadilike kama wewe mwenyewe hujabadilika. Maanake lazima kwanza aanze na wewe. Sema anza na mimi Yesu, kwa jina la Yesu. 2025 mtake Yesu aanze na wewe. Akianza na wewe, maana yake akimaliza na wewe atawafuata na wajirani zako, atawafuata na waliokuzunguka, atawafuata na walio karibu yako. Kwa nini? Ameanza na wewe. Chachu kidogo huchachua donge zima. Hauwezi kuchachua donge kama wewe sio chachu. Bwana Yesu asifiwe. Tamani kuwa chachu katika mlengo wa kimungu kwa jina la Yesu. Haleluya. Twende taratibu. Kwa hiyo panapotajwa neno Mungu, lengo la kufundisha haya au kusudio la kuleta ujumbe huu kwako, nataka nikusaidie uwe na ufahamu, uanze kusajili ndani yako kwamba unapoona pametajwa Mungu kwa M kubwa, maana yake ni Mungu Baba, maana yake ni Mungu Mwana au Neno, na Mungu Roho Mtakatifu wako hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema hivi, unaona Mungu anapokuwa anaumba, tumeangalia Mwanzo sura ya kwanza mstari wa pili, dunia yote ilikuwa ukiwa tena utupu, na Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Tunamwona Roho wa Mungu hapa ambaye tunamuita Roho Mtakatifu, anaitwa Roho wa Mungu, alikuwepo katika uumbaji, shughuli za kiumbaji, yaani shughuli za kiumbaji alikuwepo. Lakini pia nimekuonyesha katika uumbaji wa mwanadamu sura ya kwanza mstari wa 6 Mwanzo, anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Sasa kwa nini anasema sura yetu? Maana yake abebe sura yetu. Yaani kuna wakati unapofika mahala unaonekana kama baba. Kuna mahala umebeba sura ya baba. Unapofika mahala umebeba sura ya baba, sura ya baba, umebeba sura ya Mungu Baba. Anasema abebe sura yetu, awe na sura yetu. Kuna mahala utabeba sura ya neno. Kuna mahala ukiingia ni neno, manake una sura ya neno. Neno kazi yake ni kufanya vyote. Pasipo neno hakuna chochote kilichofanyika. Maana kama kuna vitu vya kufanya, unamwakilisha Mungu neno. Kuna afya ya kufanya hapa, kuna uchumi wa kufanya hapa, kuna jambo la kufanya hapa. Pasipo neno hakuna kinachofanyika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana yake kuna mahala unatokeza kama sura ya moto. Ninyi ni miali ya moto. Anasema hivi, anasema ametufanya kuwa miali ya moto. Yaani sisi ni miali ya moto. Maana yake tuna sura ya moto. Kwamba akikucheki kwa namna nyingine, mara ghafla umebadilika, umekuwa neno. Wanasema mbona leo umekuwa neno, ghafla umebadilika, umekuwa baba. Maana yake baba, maana yake ni founder, maana yake mwanzilishi, maana yake asili. Kuna asili ya ubaba iko ndani yako. Kuna asili ya kuanza vitu iko ndani yako. Kuna asili ya kuanza njia ya ukoo iko ndani yako. Ni maombi yangu baada ya hapa, kuna asili zikabadilishwa kwa jina la Yesu. Hauwezi kubadilisha jambo kama hujui asili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile sura ya Mungu Baba, ile sura ya Mungu Baba, neno baba sio jinsia. Nataka uelewe hivyo. Neno baba maana yake ni asili, maana yake chanzo. Haleluya. Maana yake ubebe sura ya chanzo, kwamba unaingia mahala kuna kufa na kuzaa mapoza. Unapoingia unabadilisha hiyo asili ya kufa na kuzaa mapoza. Vitu vikianza vinaanza kudumu, vinaishi, vinafanikiwa. Maana kuna mtu amepitisha asili ambaye ni Mungu Baba, asili ya kuanza vitu na vikadumu kwa jina la Yesu. Mungu hajawahi kuanza kitu kikaishia njiani. Anasema hivi kwenye kile kitabu cha Isaya ile sura ya 55, sura ya 55 Nafikiri kuanzia mstari wa 8 anasema neno lililotoka kwenye kinywa chake haliwezi kumrudia bure, haliwezi kumrudia bure, lakini litatimiza mapenzi yake yote. Anasema ni kama vile mvua inavyoinyeshea ardhi, haiwezi ardhi ikabaki kuwa vile vile. Ilikuwa kipara ardhi itaanza kuchipua majani, ilikuwa imekauka ardhi utaanza kuona machipukizi yamechipua. Nataka nione 2025 mahala palipokuwa kipara panaanza kuchipua kwa jina la Yesu. Uchumi wa familia uchipue, uchumi wa kanisa uchipue, maisha yako yaanze kuchipua kwa jina la Yesu. Hiyo ndiyo asili ya Mungu Baba. Anasema anapokwenda mahali lazima vitu vianze kuchipua kwa jina la Yesu. Ni maombi yangu kwako vianze kuchipua. Inawezekana kwenye ukoo wenu kunachipua magonjwa tu, inawezekana kwenye ukoo wenu kunachipua vifo vya kabla ya wakati tu, inawezekana kwenye ukoo wenu kunachipua mambo ya kutokuolewa au kuachika kwenye ndoa. Lakini wewe utakapombeba Mungu Baba, maana yake kuna asili inaanza, kuna asili inaanza, kuna vitu ambavyo vilikufa vinachipuka kwa jina la Yesu. Kuna vitu ambavyo havikuwepo vitaanza kuwepo baada ya wewe kuwepo kwa jina la Yesu. Leo baada ya kuelewa jambo hili, kuna vitu vitaanza kuwepo. Nasema kuna vitu vitaanza kuwepo, kuna uchumi utaanza kuwepo, kuna maisha mapya yataanza kuwepo kwa jina la Yesu. Mungu akubariki. Kuna vitu natamani vianze, vianze, yani vianze, yani vianze. Hatuji kanisani tu, hapana. Kuna vitu vianze, yani kuna vitu vianze, yani, na hiyo lazima iwe kiu na shauku ya moyo wako. Kuna vitu vianze, yani kuna uchumi uanze, yani oh, kuna watu kupona waanze, kuna ufufuo uanze, kuna kazi zinaanza, kuna watu wasiozaa wanaanza kuzaa kwa jina la Yesu. Sasa haviwezi kutokea hivi kama hauna foundation. Lazima uwe na msingi. Kwa unajaribu kupa msingi kwa dakika hizi chache ambao unaweza kubadilisha maisha yako yote kiujumla. Hebu sema kiujumla. Yanaweza kubadilika leo. Leo kuna mguso usio wa tofauti kwa mtu ambaye atatega sikio lake na akasikia sauti ya Bwana inayosema na masikio yake na ukaibeba ukaiamini. Oh, yote atakayeamini kuna badiliko inatokea kwa jina la Yesu. Injili uwezo wa Mungu uletao wokovu, lakini kwa hawa waaminio. Usipoamini hakuna wokovu. Usipoamini hutaona badiliko. Usipoamini unabaki yule yule. Ni wanaoamini peke yao ndio wanaweza kuyaona yasiyowezekana yanawezekana kwa jina la Yesu. Ule msitu usiochomeka moto leo unachomeka kwa jina la Yesu. Lile shimo ambalo halizibiki leo linazibwa kwa jina la Yesu. Nasema ule ukuta ambao hauwezi kuanguka leo unaanguka kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaposema Mungu lazima ikliki ndani yako. Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na sura yetu. Ukumbuke wanaongea watatu: Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Mtoto yeyote anapozaliwa, kwa wale ambao mmesoma biolojia, baba na mama au mwanamke na mwanaume wanapokutana, alafu huyu mama akabeba mimba akatunga ujauzito, mtoto ambaye ametungwa mimba atakuwa na vijipande vipande vya pande zote mbili, upande wa baba na upande wa mama. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo huyu mtoto atakuwa navyo. Na nani kuleta wapi? Mungu anaposema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, wako watatu. Maana yake huyu anayemfanya ana dimension tatu ambazo nataka uziachilie leo. Dimension tatu. Maana yake kwa wakati mmoja waweza kuwa neno, kwa wakati huo huo waweza kuwa Roho Mtakatifu. Maana yake moto, waweza kuwa moto ulao ukaanza kutafuna vitu vilivyoko mahali hapo. Lakini wakati huo huo waweza kuwa asili, maana yake mwanzo wa vitu vipya kwa jina la Yesu. Sasa basi.
Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Yohana, rudie tena ule mstari, sura ya kwanza mstari wa 6, anasema pametokea mtu aliyetumwa kutoka kwa Mungu, jina lake anaitwa Yohana. Huyu mtu ametumwa kutokea kwa Mungu. Maana yake huyu mtu ana asili tatu. Maana yake ana ujumbe aliyopewa kule alikotoka. Na hii ndiyo maana unaona, nikulete hapa. Unaona watu wote katika Biblia tangu mwanzo ambao Mungu alikuwa anawatumia kwa matumizi yake aliyokuwa anayataka. Kwa mfano, unaona Mungu anamchagua Sauli ili awe mfalme wa Israeli. Tunaona huyu mfalme anapakwa mafuta. Anapopakwa mafuta, Biblia inasema Roho wa Mungu anakuja juu yake. Roho wa Mungu anakuja juu yake. Roho wa Mungu anapokuja juu yake, anaanza kumbadilisha. Biblia inasema ile kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6, anasema huyo Roho Mtakatifu atakapokuja juu yako utageuzwa na kuwa mtu mwingine. Hebu sema utageuzwa na kuwa mtu mwingine. Hii maana yake ni nini? Dhambi ilipoingia duniani kupitia Adamu, ile asili ambayo mwanadamu aliumbwa nayo rohoni, kwa sababu kumbuka kwamba Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka mstari wa 28 ni mtu wa rohoni, sio wa mwilini, ni mtu roho. Anaongelewa mtu roho, ni position ya mtu roho ambayo inazungumzwa hapo. Sasa huyu mtu roho baadaye akavalishwa mwili. Tunaona sura ya 2 mstari wa 7 Mwanzo, tunaona yule mtu akawa nafsi hai, amevaa mwili, lakini Mungu tayari alishafanya hayo rohoni miaka kadhaa iliyopita, wakati ana uwezo la kumuumba mtu kwa mfano wao na kwa sura yao. Na lengo la kumuumba huyu ni kwamba atawale, atiishe na kumiliki, lakini pia azae na kuongezeka. Ndiyo lengo la kusudio la Mungu. Manake Mungu alete kopi yake duniani, ambayo kopi yake itakuwa kila mahali. Manake akienda Marekani kuna kopi yake, akienda Urusi kuna kopi yake, akienda Amerika ya Kusini kuna kopi yake, akienda South Korea kuna kopi yake, akienda South Sudan kuna kopi yake, akienda Marekani, Uingereza kuna kopi yake, akienda Tanzania kuna kopi yake, akienda Uganda kuna kopi yake, akienda Kenya kuna kopi yake. Maanake Mungu ana kopi yake ijae duniani. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye hii kopi yake ikijaa duniani, maana yake aweze kuyatimiza yale anayotaka kuyatimiza kupitia hiyo kopi yake iliyoko duniani. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Kwa hiyo sasa, kitu gani kinachozungumzwa hapa sasa kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6? Huyu mtu ambaye ni kopi ya Mungu haikuwa inatenda kazi hiyo kopi, kwa sababu dhambi ilipoingia ikasiri au ikafunga ile asili ya neno, ile asili ya Baba, ile asili ya Roho Mtakatifu ikawa imebanwa kwa sheria za kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inapokuwa imebanwa kwa sheria za kiroho, maana yake sasa tunaona utaratibu wa Mungu sasa ni kuiamsha ile asili. Ndiyo maana kazi ya Roho Mtakatifu kwenye maisha ya kila mtu ni kurudisha ile asili ya tangu awali. Ndiyo maana sasa Sauli alikuwa ni kijana wa kawaida kabisa, alikuwa ni mtu wa kawaida kabisa, watu wanamtambua hivyo, lakini kuna namna ambavyo vitu vilivyotengenezwa ndani yake vimekamatwa. Sasa kazi ya Roho Mtakatifu alipokuja juu yake akamgeuza akawa mtu mwingine. Kwa namna gani? Mtu mwingine ambaye baba yake hajawahi kumjua before, mtu mwingine ambaye jamii yake haikuwahi kumjua before, mtu mwingine kwa maana ya kwamba hata waliocheza wote hawakuwahi kumjua.
Walikuwa wanamuona wa kawaida. Ni kama ulivyo wewe, unaonekana wa kawaida, unaonekana kwamba huna impact yoyote katika jamii. Tena waweza kupuuzwa na kusemewa kila maneno. Wanaweza hata pa wapendwa wenzako ambao mnasali kanisa moja, mnakaa wakati mwingine mnazungumza pamoja na huwa mnashikana mikono mnaomba, lakini hawaamini kwamba waweza kuwa kitu cha thamani siku za mbele za usoni. Ndipo Roho Mtakatifu anakuja kuwa surprise. Haleluya. Ni maombi yangu Roho Bwana wa surprise kwa jina la Yesu. Nasema awa surprise kwa jina la Yesu. Na hiyo ni siri ambayo Mungu ameiweka. Hakuna aijuae. Hata mchungaji wako kiongozi hajui, hata mtume wako kiongozi hajui, hata nabii kiongozi hajui. Ni siri Mungu ameiweka ndani yako. Hata baba yako aliyekuzaa hajui, hata mama yako aliyekutunza miezi 9 tumboni hajui. Hebu sema amen. Sema hawajui. Ila ni mmoja anayejua, ni Mungu Baba, ni Mungu Mwana na ni Mungu Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ni mtu uliyetumwa kutokea kwao. Uko hapa saa yako haija, yani kama ni kibati bado hakijaachiliwa. Haleluya. Yani kama ni clutch, mtu amekanyaga clutch bado hajaiachilia clutch ili gari liondoke, lakini kuna saa tena kuiachia. Ndio maana kuna watu tayari sasa hivi watu wanakushangaa na wewe unajishangaa, maana yake tayari kuna jamaa ambaye anaonyesha hilo gari ameshaanza kuachia clutch taratibu, imeanza kutembea taratibu. Unapoona hivyo usishangae, maana yake ni saa ya kwenda, ni saa ya kumuvu, ni saa ya kusogea, ni saa ya kwenda ulikoahidiwa kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Unajua gari, acha gari la automatic, gari hili la gia, gari la manyo, wanasema Waswahili manyo. Unapotaka liondoke gari, lazima mguu kwenye clutch umekanyaga pale, halafu unapotaka liondoke unaachia clutch taratibu, kwa sababu kuna namna ukiachia hovyo hovyo linazima. Linafanyaje? Linazima. Sasa uzuri wenyewe dereva makini yupo, anaitwa Roho Mtakatifu, anajua namna ya kuiachia clutch taratibu. Haachii kwa manjonjo, anaachia taratibu. Kuna wakati unasema achia Bwana yote, anasema subiri mwanangu. Kuna utaratibu upo wa kiufundi wa namna ya kuendesha gari, hauachii mara moja, unaachia taratibu taratibu taratibu, alafu inapokuwa imeshika vizuri ndio unahamisha sasa, unayo kwenye mafuta sasa, unakanyaga mafuta sasa, unaanza kwenda sasa na spidi sasa, na ukiona hivyo ujue kumekucha. Sema amen. Haleluya. Sasa Roho Mtakatifu tunaona alipokuja kwa Sauli, Biblia inasema akageuzwa. Hebu sema akageuzwa. Hebu sema akageuzwa kwa mtu mwingine. Hebu sema mtu mwingine. Mwangalie mwenzako, mwambie hivi, ninavyokuona soon utakuwa mtu mwingine. Mwambie tena, ninavyokuona muda mchache ujao utakuwa mtu mwingine. Haleluya. Haleluya. Utakuwa nini? Hebu sema mimi unavyoniona muda mchache ujao nitakuwa mtu mwingine. Sema nitakuwa mtu mwingine. Sema nitakuwa mtu mwingine. Ninapoongelea mtu mwingine, jaribu kuwaza vitu kadha wa kadha. Kiuchumi utakuwa mtu mwingine. Kifamilia utakuwa mtu mwingine. Kijamii utakuwa mtu mwingine. Yawezekana leo ni jamii inakuona wewe ni mwizi. Jamii leo inakuona wewe ni mbabaishaji. Alikuwepo mtu mmoja anaitwa Sauli. Jamii ilikuwa inamchukulia ni muuaji, lakini saa ilipofika akawa mtu mwingine aliyeitesa Injili akaibeba Injili. Haleluya. Mwambie leo sio na wasiwasi. Mwambie usinikatie tamaa. Usinichoke mapema. Bwana Yesu asifiwe. Pastor Joshua, usinichoke mapema. Pastor Carlos, usinichoke mapema. Soon nitakuwa mtu mwingine. Haleluya. Amosi, usinichoke. Soon nitakuwa mtu mwingine. Nitakuwa mtu mwingine. Wale ambao umewafuata mara kadhaa, ukiwa unawaomba ingalau wakusapoti kwenye kodi ya nyumba, waambie hivi, msinichoke. Soon nitakuwa mtu mwingine. Wale ambao ulikuwa Nitakuwa mtu mwingine. Haleluya. Lazima uwe na unabii ndani yako. Unajitolea unabii wa mwenyewe. Unaambia matatizo mlionizoea, soon nitakuwa mtu mwingine. Sitakuwa mtu wa kuogelea kwenye matatizo tena. Nitakuwa mtu anatoa ufumbuzi kwenye matatizo. Haleluya. Nasema hivyo ndivyo ninavyoona kwa jina la Yesu. Na hivyo ndivyo natabiri juu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Nasema soon utakuwa mtu mwingine. Nani alijua Sauli angekuwa mhubiri wa Injili? Sauli aliua watu. Alikuwa mtu mkorofi, babe kweli kweli. Lakini majira yalipofika, kuna gia iliingizwa, alafu akaanza kubadilika. Biblia inasema Roho Bwana akamjilia juu yake, atakujilia juu yako, nawe utageuzwa. Hebu sema utageuzwa. Nani anageuza? Sema Roho Mtakatifu. Nani anageuza? Sema Roho Mtakatifu. Na ukumbuke alipo Roho Mtakatifu kuna Mungu Baba na kuna Mungu Neno. Kwa hiyo anapokuja, kuna wakati anaweza kuja kama neno. Ni gumu neno, lakini wewe lipokee neno. Linachoma neno, lakini lipokee neno. Anaongea neno la kunikwaza, lakini lipokee neno. Amekuja ili ubadilike, lakini wewe ukujua kwamba anaweza kuja kwa sura la neno, anaweza kuja kwa sura la Baba, ili kwamba ili akuone Baba huwaonya watoto, huwachapa bakora watoto. Kuna wakati baba anachukua fimbo anamchapa mwanae. Mimi ni baba kwenye familia yangu, ninapomwona Lata amekosea, kuna wakati nachukua fimbo ninamcharaza, hata kama akilia ninamcharaza. Na kesho hawezi kusema kuanzia sio baba yangu, anajua baba ametambua nimekosea, ameniadhibu. Huyo ndiye mtoto anayejua majira, anayejua wakati, anayejua nyakati. Huyo ni Roho amekuja ili abadilishe vitu, ili awe mtu mwingine. Haleluya. Nasema saa ya kuwa mtu mwingine sio jambo jepesi sana. Na ndio maana ukichukulia kiwepesi mambo kadha wa kadha, hutageuka, hutatoka kwenye hiyo position. Ndio maana watu wengi wamebaki kwenye hizo nafasi zao, kwa sababu alipokuja waliwaza tofauti. Ukimwona neno amekuja, ujue kuna Baba, ujue kuna Roho Mtakatifu. Ukimwona Roho Mtakatifu amekuja, ujue kuna Baba na kuna Neno. Ukimwona Neno amekuja, ni upanga ukatao kweli, ujue yuko Mungu Baba. Kuna mahala anakata ili asili kae. Kuna mahala anakata ili aanze vitu visife kwenye maisha yako. Kwa sababu najua kuna msitu huu, ninapopanda mbegu zangu, kuna huu msitu kuna wanyama wakali, kuna panya kwenye huu msitu. Kwa wale wakulima, unajua unapokuwa umepanda mahindi yako, alafu kuna vichaka vya misitu vitutu, kuna panya huwa wanajificha kwenye misitu ile. Kuna usiku ukitokea wanakuja kula mahindi. Sasa mwenye kupanda mbegu sasa anakuja na upanga, anasema anakata kichaka hiki. Anapokata kichaka watu wanasema ananiumiza, anasema hapana, kuna asili lazima ikue, lazima iongezeke, lazima iishi kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Kuna mtu ananielewa mpaka hapo? Hata nikisema nimalize ibada imeshaisha. Umeshanielewa? Labda kama wewe ni nunda. Narudia tena. Unapoona pametajwa Mungu kwa maana M kubwa, kuna vitu vingapi? Cha kwanza Mungu Baba, sema Mungu Baba. Cha pili maana yake Mungu Mwana au Mungu Neno au Yesu Kristo. Kwa maana nyingine ukiona mahala Mungu ametaja kuna wokovu. Haleluya. Maana kuna wokovu, utarajie wokovu. Anapotajwa Mungu utarajie wokovu. Unapoona amekuja hapa wa afisa wa polisi amesema nimetoka jeshi la polisi makao makuu, usianze kuhanyahanya, ujue kuna wokovu, kwa sababu bila shaka hajaja kukamata, amekuja kutoa sheria ili ujue sheria, wokovu utokee kwenye nyumba yako na kwenye familia yako. Alishawahi kutokea Yesu kama sura ya kamanda mkubwa wa jeshi mbele ya Joshua, akamwambia usiogope, mimi ni amiri wa jeshi la Bwana, nimekuja leo nikusaidie vitani, vua viatu vyako. Haleluya. Na mimi kama ungemwona ungeweza itakuwaje? Ameleta wokovu. Haleluya. Ameleta tengeneze pasipopita.
Papitike kwa jina la Yesu. Ukiona Mungu ametajwa, kuna mahala pasipopitika panatakiwa kupitike. Kuna mlima wa kuchongwa, kuna bonde la kujazwa, kuna kifusi cha kuondolewa. Unapomwona Mungu ametajwa, ujue kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho Mtakatifu. Wanafanya kazi kwa umoja. Nimekuonyesha walipoona kwamba kuna jamaa amejenga mnara na lugha yao ni moja, uelekeo ni mmoja, akasema Bwana na tushuke. Hii ngoma hashuki mmoja, wanashuka wote. Nimeombea kwenye ule ugonjwa washuke wote, kwenye ile kansa washuke wote, kwenye ule ukimwi washuke wote, kwenye ile hali ya uchumi wako washuke wote. Wakishuka na kuambia kuna mabadiliko yanatokea kwa jina la Yesu. Kuna wokovu unatokea, kuna msaada unatokea, kuna uwezesho unatokea. Pokea kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Haleluya. Naomba nihame kwenye ile kipande sasa. Nimejenga msingi wa kutosha. Naomba nielekee mbele. Sasa Roho Mtakatifu kama nilivyosema ni nafsi tatu, ni nafsi ya tatu. Hebu sema nafsi ya tatu ya utatu wa Mungu. Nzuri sana. Nikasema huo utatu wa Mungu maana yake Mungu Baba. Hebu sema Mungu Baba. Unaposema neno Baba sio asili, sio jinsia, sorry. Neno Baba sio jinsia. Haimaanishi Mungu ni wa kiume. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha neno Baba kwa lugha ya kiroho maana yake mwanzo. Mwanzo. Maana yake mwanzo au asili au mwanzilishi wa jambo. Ndiyo maana ya neno Baba. Usiwaze kwamba ni jinsia, hapana. Watu wengi wanaposema Mungu Baba, akili yao yote inaangalia ni jamaa mmoja mwenye madevu, baba fulani hivi amepanda kidogo kwa namna fulani ametokea. Hapana, akili yako ikliki kwamba huu ni mwanzo. Maana kuna mwanzo ndani yangu unatakiwa uanze. Ndio maana Yesu alipoombwa afundishe wale wanafunzi akawaambia, salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni. Maana yake asili yetu inatokea mbinguni. Ndio maana anasema hivi kwenye mwendelezo wa ile sala, anasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa wapi? Yanavyotimizwa wapi? Yanavyotimizwa wapi? Yanavyotimizwa wapi? Yanavyotimizwa wapi? Sema mbinguni. Sawa? Maana yake lile neno Baba anaongelea kwa asili, maana yake mwanzo, kwamba nataka mbadilike, msio watu wa kawaida duniani. Mnakaa duniani lakini sio wa dunia hii. Mnakaa duniani lakini sio wanadamu wa kawaida kwa dunia hii. Kuna namna maisha yako yanaweza kubadilishwa. Ulionekana jana wa kawaida, ulionekana jana wa kubezwa, ulionekana jana wa kuhesabika vitu vibaya vibaya, lakini leo waweza kubadilika ukawa mtu tofauti na waliokujua jana, wakuona leo wakashangaa, wakasema what, nini kimetokea? Bwana Yesu asifiwe. Anasema ufalme wako uje, alafu mapenzi yako yatimizwe kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Hasa lazima ujue mbinguni vinatimizwa vitu gani. Tunaanzia hapo, ili kitakachokuja kama sicho ulichokijua cha mbinguni, sema hiki sicho, kwa sababu kuna uwezekano adui anakuletea, anakuchomekea gari bovu, alafu kaisi ndio cha mbinguni, kumbe hata sicho. Magonjwa sio cha mbinguni, umaskini sio cha mbinguni. Oh, hayo unayopitia sio ya mbinguni. Unapoyaona usirelax, ujue hapana, kuna mtu amevamia kambi hapa, lazima ashughulikiwe. Anasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani, alafu kama yanavyotimizwa mbinguni. Maana kuanzia leo nataka mnianze kuona mnapoomba, hauombi tu kabaki yule yule mwaka jana. Na ndio maana hapo ndipo wana maombi tunafeli, wana maombi wengi tumefeli hapo. Uliingia kwenye maombi siku 21, Moja, alafu uko yule yule, uko vile vile, hakuna kitu, ina maana haujafanya kilichokufanya ufanye. Leo hii tumemaliza 21, tumerudi kwenye maisha ya kawaida. Unaongea kama ulikuwa unaongea mwaka jana. Hatua ya kwanza ya kubadilisha situation ya maisha yako ni kuanza kuongea wewe kutoka kwenye kinywa chako. Hata kama unachokizungumza hakiendani na uhalisia ulionao kwa sasa, usiache. Waweza kusema hivyo na watu wakubeza, kubeza kwao kusikufanye usiseme, kwa sababu unang'ang'aniza kuibadilisha picha. Kuna picha unayo wewe, sio imeanzia kwako, ilianzia kwa bibi yako Roisi na kwa mama yako Leoniki, na wewe hiyo unayo. Kwa hiyo haitoki hivyo hivyo tu, lazima uanze kuingia kwenye mamlaka ya Baba mbinguni, useme nataka kuwa kama Baba, nataka kuwa kama Mungu muumba mbingu na nchi. Maana yake akija anaanza kuimeza, na inakujaje? Cha kwanza, Baba ana kawaida ya kusema. Hiyo ndio position ya kwanza, si tu kuomba, ana kawaida ya kusema. Wewe unaomba sasa hivi, Mungu katika jina la Yesu, tunaanza tuombe. Mungu katika jina la Yesu, sitakuwa chini ya madhabahu ya aina yoyote kuanzia leo, kwa damu ya mwana-kondoo katika jina la Yesu. Umaliza dakika chache tu kidogo, dakika chache tu kidogo, ametokea mjumbe wa Ibilisi. Unajua mjumbe wa Ibilisi anaweza kuwa mtu yeyote, wakala. Yaani kuwa wakala sio lazima ukasomee, unaelewa eh? Sio lazima ukafanye. Unaweza kupewa wakala hata hujasomea. Kawauliza watu wote ambao ni wakala wa Vodacom, wakala wa hawajawahi kwenda chuo cha uhasibu. Wewe tu ukiwa na vigezo vyako, una kadi ya NIDA, ukaenda kusajili namba yako ya line si nini, unapewa kuwa wakala mkuu wa Vodacom M-Pesa. Hapo uhitaji nini? Kwa hiyo wana uhakika wakala anaweza kuwa yoyote, hata yule ambaye unamfikiri wewe kwamba hawezi, anaweza kuwa wakala, akaja kwako, kumbe ana neno la shetani. Haleluya! Na ndio maana usishangae shangae afu ukaanza, unajua shetani mjinga sana, ataka uanze kwanza kumdefine huyu mtu. Ukumbuke alichokisema kinaanza kuzama, waona kumdefine fulani, kweli ndio wakuniambia mimi maneno haya, wewe haya unakupoteza muda. Anaweza kusema kabisa, kwa sababu swala uwakala ni la mtu yeyote. Watakiwa kuliamua neno kuanzia sasa, kama ulivyosema haiwi kwangu wala kwa watoto wangu, itakuwa kwako kwa jina la Yesu na vitukuu vyako. Haleluya! Hayo ni maneno ya mtu ambaye ameshaanza kubadilika, ameshaanza kuivaa asili ya mbinguni, kwa sababu kazi ya Mungu ni kusema. Anasema utakufa, anasema hutakufa, utaishi. Ndiyo asili yake. Yaani maana yake ni kupinga, ni kukinzana na kile alichokuletea adui. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kusema. Kwenye kusema ndiko ambako baadaye kile ulichosema kinavaa nini? Mwili. Maombi iko hivi, watu wanafikiri hivi, unapoingia kwenye maombi ukaanza kufunga tatu kavu, kwamba ukitoka unakuwa wa bluu. Hauwi wa bluu wala wa njano, utakuwa yule yule mwenye makwazo, yule yule mwenye hasira, yule yule anayekula sembe, yule yule mwenye vidonda vya tumbo, yule yule mwenye shida zile zile. Sasa basi, nini kinapatikana kwenye kuomba kwetu? Maana kwenye maombi tunapewa ushawishi. Jambo la kwanza, tunapewa ushawishi kwamba hili jambo linawezekana. Ninapozungumza ushawishi, maana kuna imani inazaliwa ndani yako. Lazima imani izaliwe ndani yako kwamba ingawa nalala njaa leo, lakini baada ya miaka 3 sitalala njaa. Ingawa leo ni mgonjwa, lakini baada ya muda mkadhaa huu ugonjwa utakuwa historia. Ingawa leo sina nyumba, nakaa nyumba ya kupanga, lakini baada ya muda ila bado hakijadhihirika kwenye mwili. Mimi ndio sasa nakifungulia kwa kuanza kuzungumza. Maandiko yanasema kinywa cha mtu kitajazwa, au tumbo la mtu litajazwa maneno ya kinywa chake. Maana mauti na uzima huwa katika uweza wa ulimi, naye aupendao atakula nini? Matunda yake. Matunda yaweza kuwa ugonjwa, matunda yaweza kuwa ni promotion, matunda yaweza kuwa chochote. Leo hiyo unakula matunda unayakataa kwa sababu ulikuwa unazungumza mwenyewe. Unaamua kuingia kwenye chumba chako, unaanza kubadilisha usemi, unabadilisha matamshi, unaanza kuongea tofauti. Hauongei kama wanawake wa kawaida, hauongei kama vijana wa kawaida, hauongei kama wababa wa kawaida. Unaanza kuongea kama mtu aliyejua ya kufanya. Unaona watoto hawaeleweki, unasema baada ya muda mchache wanangu watakuwa sawa. Unaanza kuongea afya yangu iko sawa, lakini baada ya muda mchache nitakuwa sawa. Uchumi wangu uko sawa, ila baada ya muda mchache nitakuwa sawa. Alafu maandiko yanasema hivi, nitawatendea sawa sawa nilivyowasikia wanasema masikioni mwangu. Wewe umekaa pale umebung'ata, nimefunga 21 sioni chochote. Utaona kweli? Havitokei bila kusema. Unaamua kuprophesy, unaamka asubuhi na mapema, na ndio maana maombi hayajaisha tulipomaliza siku 21, hayajaisha siku ya tarehe 2 mwezi wa pili. Hapana, maombi lazima yaendelee, lazima uwe na maombi ya mwendelezo. Unaanza unasema, mchungaji anatuongoza sasa, amevunja madhabahu, ametuongoza kuvunja madhabahu. Ni juu ya kwenda kutamka sasa yale yote, maana yake anafanya isolation, unarejesha vitu, unapanga chumba chako. Ndugu yangu, ukihama leo hii ukahama chumba kingine, ukaita watu wakatoa vyombo na vitu vyako waka kwenye gari wakapelekea, hawakupangi. Wakija wanashusha, wanaacha hapo. Utakuwa zuzu tena wakutisha, halafu wa ajabu, na haonekani mfano wake. Yale mavitu yameachwa nje, na wewe unaendelea maisha yako, unaenda kazini, mavitu yako nje yatanyeshewa na mvua. Kwa nini? Ulitakiwa uanze kupanga. Tulipoanza kuomba siku 21, kuna watu wameweka miguu juu. Sema hatari, mchungaji tumeshaomba. Naanza hutaviona. Ndio pale huoni sasa, unasema ni waongo. Wewe ndio muongo. Ni waongo kabisa. Mchungaji alisema kabisa ni mwaka kabisa wanakaa, sioni chochote. Wafikiri unaona ukiwa umekaa. Ulihamishwa. Biblia inasema kwa kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 13 hadi mstari wa 14, anasema hivi, ametuokoa katika nguvu za giza, halafu akatuhamisha. Hebu sema akatuhamisha. Halafu akatuingiza akatuhamisha na kutuingiza wapi? Wa mwana wa pendo. Sasa uliingia mule ndani alafu umekaa tu, hujui mitaa, upo tu. Hujui bafuni ni wapi, hujui chochote, hata chumba cha chakula hujui, huko pa nishahamishwa. Watumishi mlioko hapa ambaye unahamishwagwa, unahamishwa kutoka eneo la kazi kwenda eneo jingine. Yupo hapa nani, mtumishi wa Bwana hapa, Adelina. Unapohamishwa kama mwalimu ukawekwa mahali, lazima uanze kuonyeshwa staff wenzako hao hapa. Wewe hata huwajui, hujui hata staff wenzako wa level hiyo. Upo upo tu umekaa yani. Wewe unasubiri mshahara tu. Hata majukumu ya kazi hujui mapya. Kuna vitu lazima uanze kubadilika. Kwa lazima ujue kabisa kwamba asili ya Mungu ndiyo anayetaka tuishi. Tulipoomba tumepokea ushawishi. Yaani kuna imani imeanza, lazima ushawishike. Unajua ushawishi unapokuja lazima urespondi. Usiporespondi unabaki yule yule. Ndio maana ukiwa kanisani wakikwambia sema amen, sio kwamba wanakuonea wivu kwa sababu umenyamaza, umekaa kimya. Wanakusaidia wewe Ili usikae kama toi, kwa sababu toi na maiti ndiyo imekaa tu, hata kufumba macho mpaka waje waifanye hivi. Ikia chama wanakuja, ingawa sema tunamtengeneza kidogo marehemu, huyo ndio maiti. Kwa hiyo ukimwona mtu hayuko, hajachangamka, yuko amezubaa, maanake ni maiti ingawa yuko hai. Kataa kuwa maiti, sema nakataa, mimi sio mdoli kwa jina la Yesu. Kwa hiyo lazima ushawishike kwamba kuna neno linahubiriwa, kuna kitu kinaachiliwa, lazima ushawishike. Unaposhawishika kuna jambo linazama ndani yako, maana kuna respond. Usikae kanisani utafikiri umekaa kwenye nani, kwenye vikoba vyenyewe unacheka,
Uko mtaani wajanja kweli.
umekaa kama maiti. Sema hiyo sio sehemu yangu, kwa jina la Yesu. Lazima urespondi. Kuna ushawishi. Neno la Mungu linaachilia ushawishi. Ule ushawishi unapokuja, maana yake lazima na wewe ushawishike. Maana vingine unashawishika. Mtu akipita pale na chiki zake amezishika mkono, unashawishika. Mtu akipita hapa amevaa gauni fulani, unashawishika. Unaona kushona kama lile lile. Hivi amekushonea nani? Naomba niambie amekushonea nani? Nani amekushonea mtindo huu? Yaani mtu naomba nimeupenda, ni fundi gani namtaka unipe kwa fundi? Maana yake umeshawishika. Usingemtafuta fundi aliyemshonea kama hujafanya. Ndivyo ilivyo pia hata kanisani. Sio umekaa tu. Tufikiri picha ya nani ya binafsi. Lazima ufaje. Masanamu siku hizi yenyewe yanashuka. Niliona ni sanamu ile la pale nani pale mjini pale. Kuna watu wanatengeneza picha tu limeshuka. Jua kali. Likashuka ndani yake likakimbia kwenda kuomba maji. Watu wajua, hii yote, unajua hii yote ni sauti ya Roho Mtakatifu. Inakuonyesha mpaka watu wanaweza kuisemesha sanamu na sanamu ikarespondi, ikaona jua ni kali hapa, jamaa ameniweka miaka yote hii, nikaamua kushuka, nikaamua kutembea kwenda mahala kwenye maji, alafu huko kanisani umekaa, uzima upo upo umekaa, yaani umekaa tu, umebungaa macho tu, mchungaji anamaliza saa ngapi ibada, mimi twende nyumbani, kuna kiporo changu cha wali sijakila, unajua nimeondoka alama kaka nyumbani, unajua kuna nini? Wewe achana mambo hayo, respondi.
Hata samaki wa Mwanza wakashuka.
Samaki ya Mwanza. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hivi vitu vinavyoingia ni akili. Yaani mtu ana akili kiasi ambacho eti mfupa umekaa, mfupa. Ghafla mfupa unakaa, anakuwa ni binti amevaa namna fulani anatembea. Si kama wewe simu yako unaangalia vitu vya namna hiyo. Mimi huwa naonaga wakati mwingine nacheka, alafu najiuliza mpaka mtu amefanya hivi kongolo limekaa kwenye sahani, alafu ghafla kuna namna fulani hivi IT imetengeneza, alafu natembea, alafu anatembea baadaye ni mdada fulani hivi amevaa kwa namna fulani, anatembea kwa madaa. Alafu umekaa kwenye kiti unafikiri cha kwako hicho. Hicho ni kiti, ni mali ya Injili inayobadilisha, sio chako. Na kama kongolo natembea wewe.
Jogoo anapiga gitaa.
Jogoo. Tujifunze kwa mfano. Biblia inasema kwa mtini jifunze. Ni lugha ya Biblia, mifano ni lugha ya Biblia. Kuna vitu ukiviona vinaendelea duniani leo ni mfano. Kuna kitu cha kujifunza hapa. Sio tu kucheka, lakini kuna kitu cha kujifunza mpaka huyu mtu amebuni akili si ya kawaida. Ina maana kuna lugha fulani hapa Roho Mtakatifu ameachia kwa watu fulani, kwa sababu anajua kabisa kwamba unajua vitu havifanyiki tu, kuna anayelengwa. Kuna kundi la watu wanalengwa.
Zamani tumesema mzingaombwe.
Tunasema mazingaombwe. Lakini sio mazingaombwe, kuna kitu cha kujifunza hapa. Huyu mtu mpaka anakuwa na akili ya kutengeneza kile kitu. Ana akili ile. Unauliza nini? Alafu wewe unayo akili tena zaidi ya yeye, kwa sababu wewe una Roho Mtakatifu, maana akili yako iko super zaidi. Umekaa tu umebung'aa yani. Anamaliza saa ngapi? Wewe unajichelewesha. Utabaki pale pale maisha yako yote. Lazima urespond.
Kwa hiyo unapoingia kwenye maombi kuna ushawishi unaachiliwa ndani yako. Ule ushawishi unakujaje? Kwamba kwenye maombi haya siku 21 kuna namna nimeona Mungu sio kawaida, huo unaitwa ushawishi. Kile kitu usipokiendeleza kinakufa, kinabaki historia. Ndio ile kwamba hakuna matendo, msio wasikiaji wa neno tu, bali watendaji. Sasa kwa sababu hakuna ushawishi ndani yako, hakuna utendaji. Yeyote mwenye ushawishi ana utendaji. Nimekupa mfano, mtu akuona, ukimwona amevaa suti fulani au umeona kwenye mtandao, unamuuliza Pastor Amos, hivi unaweza kuishonea suti kama hii? Maana yake nimeshawishika, alafu nikachukua kwenye matendo. Kama unaweza kufanya hivyo kwenye vitu vya kuvaa na vyakula, why vya rohoni usiwe na ushawishi? Imekaa tu, vitatokea. Havitokei. Kuna anayesababisha vitokee. Wewe na Mungu ndiye mnayesababisha vitokee. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema kwa jina la Yesu, Roho Mtakatifu, ninaomba unibadilishe kuanzia leo kwa damu ya Yesu. Sema, Roho Mtakatifu, ninaomba unibadilishe. Hasa Roho Mtakatifu anapokuja kubadilisha, ujue kuna Baba, maana yake asili, maana yake kuna mwanzo mpya. Alafu yuko neno ataingilia kazini, lakini kuna Roho Mtakatifu ili kwamba uende kwenye hatua nyingine. Hebu sema hatua nyingine, sema hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Roho Mtakatifu, kuna mambo kama manne hapa, naomba nikutajie uandike. Roho Mtakatifu namba 1. Kwanza kama hujaandika hiyo namba 1, kwa nini awepo Roho Mtakatifu? Au kwa nini tunaongelea kwa habari ya Roho Mtakatifu? Hatuongei tu kama kupoteza muda, lakini unapomuona ametajwa Roho Mtakatifu, hakutajwa kwa bahati mbaya. Na ukimuona yuko mahali, hayupo kwa bahati mbaya. Na haya mambo manne yatakupa maana halisi tunapozungumza kwa habari ya Roho Mtakatifu. Na hii itakuchukua wewe umakini juu ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Unajua, ukimchukulia Pastor Adriano kwa namna ambavyo wewe na elimu yako, utamaduni wa kwenu, mila ya kwenu, malezi uliolelewa, matukio na watu ambao ulikutana nao huenda wakakuumiza, wengine wakakuona wa kawaida na vitu kama hivyo. Kwa ukimchukulia kwa mtazamo huo, kuna vitu utamisi kwa Pastor Adriano. Kuna vitu utamisi. Ukimchukulia kwa namna hiyo, nataka nikwambie unapoteza muda. Na ukiona umekaa wiki ya kwanza, ya pili, mwezi, unaona hicho vitu bado kipo kinakutesa na kunakusumbua, hama haraka, kwa sababu utapoteza muda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu yupo duniani, lakini bado hakuna changes yoyote. Kwa wale ambao huenda wanamwamini, wanamkubali, yupo kwao. Kwa hiyo hawezi kuona changes yoyote kwa sababu hawajaruhusu awe part parcel ya maisha yao. Shetani ni tofauti kidogo na Mungu. Shetani hahitaji umwambie welcome. Shetani yeye ni mabavu, ni mbakaji kwa lugha nyingine. Mbakaji, hebu sema mbakaji. Neno kubaka usiwaze kule. Kwa sababu ndio maana kuna watu wanabaka sheria.
Yaani kubaka maana yake ni kutumia nguvu, yaani kutumia kuingia mahali kwa nguvu, ni kupata kitu kwa nguvu, ndiyo maana ya kubaka. Kwa hiyo usijaribu kupeleka huko unakupeleka. Mchungaji amesema kubaka na maana gani? Ina maana gani wewe unataka na maana gani? Maana yangu ni kwamba Bwana Yesu asifiwe. Shetani ni mbakaji, ndiyo maana yangu. Yeye hafati utaratibu, hafati protocol. Yeye akiona tu kamlango, hata kama ni kaduchu kama sindano, anatumbukiza kidole, kikiingia kidole ameingia mzima mzima. Huyo ndio shetani. Kama ulikuwa hujui, hafai hata kumaingira. Yaani hafai kwa kula, hafai kwa mchuzi, hafai kwa kuvaa suti kama ni kitambaa, hafai hata kwa kiatu kwenda kwenye sikukuu wala hafai kwa vyote yani. Sema hafai. Hakuna namna ya kumpamba shetani, hafai, hafai, hafai. Huwezi kumshika mkono kana naye market, supermarket, hafai, atakuaibisha. Shetani hata kama angekuja sasa hivi amevaa suti na akatabasamu, akwambia usiwe na wasiwasi, sina madhara kabisa, niko tu yani sitakubuguzi. Mwambie wewe hata sitaki rafiki na wewe, atakuaibisha. Kwa nasaa atakuaibisha, atakuaibisha mahala hapo kutegemea, atakudhalilisha. Kwa hiyo hahitaji hata kufanya naye urafiki. Lakini Mungu yeye mpaka umwambie hivi na kuhitaji. Mungu anaweza kuwepo kwenye laundi yako na afu ni mvumilivu, ni mvumilivu sana sana sana. Anasema niko mlangoni nabisha hodi, usiposema karibu haingii. Tofauti na majirani, amekuja kwako anabisha hodi, hujamuitikia huko chumbani, hajui una chumba kimoja, hajui hujavaa nguo. Yeye anashika tu kombeo mkwacha, ameshaingiza shingo. Huyo ni jirani. Hiyo ni tabia ya shetani. Tabia ya nani? Tabia ya nani? Ubakaji. Huo ndio unaitwa ubakaji. Yesu yeye anasema hivi, niko mlangoni nabisha. Alafu anasema atakayefungua mlango ndio nitakayeingia kwake, sio kwenu, kwake. Ndiyo maana familia moja anaenda kubisha mlango kwenye hiyo familia, aliyekubali anaingia kwa huyo, wengine wote mtabaki pale na hajaingia kwenu. Kwa nini? Kwa sababu sio wa familia. Ila shetani ni wa familia. Shetani akiingia, wote mko chini yake, mnapelishwa kwata huko ndani, sio Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu yupo kwenye maisha yetu. Ndio maana yupo duniani, ameyatamia dunia. Lakini kwa nini maisha yetu yako vile vile? Ni kwa sababu hatujakubali. Sasa hebu nikuonyeshe vitu hivi vinne ambavyo vitakuongezea kitu fulani ndani yako na umakini zaidi juu ya Roho Mtakatifu. Jambo la kwanza, alishuka siku ya Pentekoste katika ulimwengu. Hilo jambo la kwanza ambalo unatakiwa kulijua. Alishuka siku ya Pentekoste. Alishuka siku ya Pentekoste katika ulimwengu. Utasoma kwa wakati wako kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 4. Alishuka siku ya Pentekoste katika ulimwengu. Namba 2, lengo la kumfanya ameshuka siku ya Pentekoste, alishuka ili amtukuze Kristo. Jambo la kwanza kabisa, Roho Bwana akija ndani yako au anapokuwa ameshuka katika ulimwengu au anapokuwa umemkaribisha ameingia ndani yako, atamtukuza Yesu Kristo. Sasa itakuonyesha hii Nani ana Roho Mtakatifu? Unajua kuwa na Roho Mtakatifu sio kunena kwa lugha. Naomba hapo unielewe vizuri. Simkatishi mtu tamaa. Lakini najaribu kuonyesha ili ujue kwamba kunena kwa lugha, yaani usichechetuke. Unajua kuna watu wao wanachechetuka wanapomwona mtu anena kwa lugha, sema ana Mungu. Weka simile kidogo. Weka nini? Simile kidogo. Ananena kwa lugha iseme Mungu. Natamani kama yeye jamani. Si crash. Kunena hata mimi nanena kwa lugha. Lakini sio kigezo cha wewe kumvamia tu mtu alafu kamtrust. Bwana Yesu asifiwe. Roho Bwana akija juu yako, akija ndani yako, akawa na mahusiano na wewe, cha kwanza kabisa anamtukuza Kristo. Biblia inasema hakuna mtu aweze kusema Yesu ni Bwana isipokuwa kwa Roho Mtakatifu. Hakuna mtu anaweza kusema Yesu alaaniwe kama na Roho Mtakatifu. Hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Nakuja kwenye pointi nyingine. Ukimwona mtu ameokoka na unajua kabisa ameokoka na anaenda kwa lugha, anasema Roho Bwana yuko juu yake, halafu anamdharau mwenzake. Biblia inasema hivi, yeye anayemdharau mwenzake anafanya dhambi. Unajua waweza kunidharau, kumbe saa hiyo wakati unanidharau sio mimi, nilimwachia mwili mwingine. Unajua mwili una siri kubwa sana. Mwili una siri kubwa sana. Na ndio maana usio na hiana na mtu. Biblia inasema hivi, iweni na amani na watu wote. Cha kwanza. Cha pili anasema na huo utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza iwe na nini? Na wanyama. Na wanyama. Watu. Unajua maana ya watu? Watu. Yaani maana yake mtu mbele za Mungu ni wa thamani. Anasema kwenye kitabu cha Zaburi na kuonyesha vitu, kama ulikuwa wewe hujui, uanze kujirekebisha leo, kwa sababu ndicho kinakucheleweshaga. Anasema kwenye Zaburi ile sura ya 8, Zaburi ile sura ya 8, ukisoma kuanzia mstari wa 5, anasema mwanadamu ni kitu gani? Mwanadamu ni nani hata umkumbuke? Umemfanya Mungu punde. Yaani umemfanya, kuna namna Mungu amempa thamani mwanadamu. Mtu. Mwili wa mwanadamu Mungu aliutengeneza kwa mapenzi yake. Unaelewa eh? Alafu mwili una siri kubwa sana. Wewe unasema hivi au ni Joshua tu. Joshua mweusi baya. Unaona macho yake, masikio yake. Alafu saa hiyo wakati unaongea kwa sababu una chuki tu na Joshua. Kumbe hayuko Joshua saa hiyo. Hayuko Joshua saa hiyo. Ni vizuri kuwa na amani na watu wote. Usiwe na amani na watu tu baadhi, watu wote. Wanakula nguruwe, hawali nguruwe, kuwa tu na amani nao. Wanakusema vizuri, wanakusema vibaya, kuwa tu na amani yao. Biblia inasema amani ya Kristo na iamue mioyoni mwenu. Kuwa na amani. Alafu jiamini. Unajua mtu mwenye amani ni mtu ambaye amejidhatiti. Usiishi maisha ya hofu. Unajua watu wengi kanisani wanaishi maisha ya hofu. Hata kama akikaa anasema anaangalia vibaya. Wewe wasiwasi wa nini? Anakuangalia vibaya wewe ni nani? Kwa sababu tayari ndani yako hauko sawa. Ndio maana akikuangalia, mbona ameniangalia sana? Kwani unauza bangi?
Wewe unauza kete, una vitu gani vya siri mpaka unakuwa na wasiwasi amekuangalia sana? Wewe niangalie, kwa sababu Biblia inasema nimeumbwa kwa namna ya ajabu na namna ya kushangaza sana. Maanake I wonderful, niko vizuri, niko vizuri. Wewe niangalie uzuri, ndio uzuri Mungu ameniumba nao. Hata kama macho ni hiha, hata kama miguu ni hiyo milonjo. Wewe sema namtukuza Bwana kwa milonjo yangu hii, ndio namna nimeumbwa kwa namna ya ajabu. Hata kama ukiniangalia kuna maji ukiweka yanakaa, ndio namtukuza Bwana mwili huu kwa jina la Yesu. Sio hata waniangalie vizuri, mimi siendi kanisa. Una shida. Wewe una nini? Wewe una nini? Una shida tena sio ndogo. Ukishaanza kuona watu wana doubt vitu fulani fulani, ujue kuna tatizo. Na uovu unaanzia hapo. Dhambi zinaanzia hapo. Mauaji yanaanzia hapo. Chuki inaanzia hapo. Husuda inaanzia hapo. Masengenyo hapo. Wewe usione masengenyo yaanzia wanaolia peke yao. Huko. Ila kama mtu mwenyewe yuko fit, mseme mcheke, ana wasiwasi. Haulishi, haulipishi, haulipi kodi ya nyumba. Hata kiatu nilichovaa hujai kuninunulia, hujai kunichangia hata bili ya umeme, bili ya maji, hunitishi. Uifanyeje? Anayenitisha ni yule ambaye anahusiana na kupumua, napumuaje, narukaje, huyo ananitisha kweli kweli. Nikimwona amenuna, lazima nikampigie magoti, mwambie chonde chonde, geuza, geuza hasira yako. Ila wewe si nani tu rafiki mwenzangu, tuendelee mbele, wewe unamtegemea mwamba yule. Tengeneza kila la kwako. Hapa kila mtu amefuata nini chake. Hujamfuata mtu hapo. Lakini kama wewe akili yako iko huku, maana yake ndio pale mtu ambaye anadidimia anapotea na vitu vya hivyo. Hebu sema kwa jina la Yesu. Kwa hiyo lazima Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako, lazima afanyaje? Amtukuze Kristo. Hilo jambo la pili. Jambo la tatu, alishuka kuwawezesha wanadamu kupokea wokovu uliotoka kwa Yesu. Alikuja Roho Mtakatifu ili kuwawezesha wanadamu. Kwa maana nyingine, Roho Mtakatifu ni mwezeshaji, ni mwezeshaji wa wanadamu. Maana yake ni mwezeshaji wangu mimi, ni mwezeshaji wako wewe. Anatuwezesha nini? Cha kwanza, tupokee wokovu. Hauwezi kupokea wokovu kama hujawezeshwa. Hakuna mtu anaweza kupokea wokovu kwa nguvu zake na kwa jitihada zake asipowezeshwa na mtu. Mimi nikija leo nikamshuhudia mtu, Bwana, karibu kanisani kwetu, Yesu anakupenda, Yesu anakuhitaji, maisha yako yatabadilika kwa Yesu na kila kitu. Maana yake wewe unafanya kazi pamoja na Mungu na Yesu Kristo. Huyo mtu kwa maneno yako uweza kumsaidia, kwa sababu hata Paulo alishakwambiwa na Agripa, je, kwa maneno machache wafikiri waweza kunishawishi ukanifanya mimi Mkristo? Akasema, sikiliza, namuomba Mungu. Nini? Maana sio mimi, ila namuomba Mungu atuwezeshaye, anipae. Namuomba Mungu ikiwezekana meza nzima hii waokolewe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nini? Anatambua kwamba sio uongeaji wake, sio ushawishi wake. Kuna ushawishi wa kimbingu ambao uko ndani yake, ambaye yeye hafanyi yeye. Maana yake kuna roho ndani yake ambaye anamtukuza Kristo. Sasa basi, ukimwona mtu anasema hivi, wewe umesahau ulikuwa mlevi wewe, nikakutoa kwa nikakuweka kanisani, bila mimi usingekuwa, ungekufa wewe. Umekosea, umekosea. Ukimwona mtu yupo kanisani amesaidiwa na Bwana, sio wewe, sio nini? Hakuna mtu awezee kuja kwangu asipovutwa na nani? Asipovutwa na nani? Asipovutwa na nani? Na Baba. Baba ndio mwanzilishi wa kuvuta. Anaweza kukupa huo upako ukae ndani yako na wa kuvuta.
Huyo ni mtu ambaye amedefense kiroho, kwamba sio unamuomba Baba hasa, maanake Baba weka ushawishi ndani yangu wa kuweza kuvuta, kwa sababu nina asili yako. Asili yako ni kuvuta, na mimi naweza kuvuta kupitia wewe, na ndio maana wanapokuja unampa yeye utukufu aliyekusaidia kuwavuta wakaja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Napiga hatua nyingine hapo. Kwa hiyo anatuwezesha wanadamu kupokea wokovu ulioletwa na Yesu Kristo. Anatuwezesha. Kama anatuwezesha kupokea wokovu, anaweza kutuwezesha pia kupokea fedha. Si sawa? Si sawa? Usimuone tu Mtakatifu ni wokovu tu, hata hela, hata kibali. Anaweza kukuwezesha ukawa na kibali somewhere. Ana upako, ana uwezo huo. Kwa lazima akili yako ipanuke. Kwa hiyo Roho Mtakatifu haji tu hivi kwako, akakaa kama pambo. Na ndio maana akiwepo kwako na hujampa majukumu, hafai wala hana maana wala hata huna. Na hicho ndicho Wakristo tulio wengi tumemisi. Tupo tu, nina Roho Mtakatifu, tunatumia tu kunena kwa lugha. Namba 4. Na kuhakikisha akiwa ndani yetu Roho Mtakatifu anahakikisha ulimwengu, anauhakikishia ulimwengu juu ya dhambi, juu ya haki na hukumu. Anauhakikishia. Maana yake nini? Anauhakikishia. Maana yake, kwa maana nyingine, Roho Mtakatifu ni mhakikishaji. Maana yake anafunua. Ndio maana waweza kumwambia Roho Mtakatifu funua. Daudi akasema hivi, chunguza na uangalie ndani ya moyo kama liko neno ovu. Unajua mwanadamu anaongozwa na kiburi. Kiburi. Hebu sema kiburi. Nitakuja kufundisha siku moja kwa habari ya kiburi. Utashangaa almost kila mtu ana kiburi. Alafu kiburi huwezi kujua kama unacho. Yaani mwenye kiburi hajui anacho. Kuto kusema tu amen, hicho ni kiburi. Yaani kabisa unaambiwa umesema amen na useme. Yaani kabisa jamani sema amen. Unamwangalia tu mchungaji au unaangalia vitu vyako, hicho ni kiburi.
Tena kwenye nyumba ya Bwana.
Alafu unategemea neno kwenye hicho kinywa kinachokuambia sema amen, unategemea litoke likusaidie. Never. Kiburi. Kiburi ni moshi puani mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho ambalo nataka nimalizie nalo ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Panapotokea tukasema kwamba mtu amejazwa Roho Mtakatifu, kuna vitu vitatu nivizungumze, sitavifafanua lakini nitavielezea, alafu Mungu akinipa neema siku ya Alhamisi, akinipa neema nitakuja nifafanue. Ujazo wa Roho Mtakatifu, andika ujazo wa Roho Mtakatifu. Mtu akijazwa Roho Mtakatifu, au tunaposema huyu mtu amejaa Roho Mtakatifu, amejaa Roho Mtakatifu, kuna uwezekano wa mtu akajaa Roho Mtakatifu, akajaa. Kuna kuwa na Roho Mtakatifu, lakini kuna kujaa Roho Mtakatifu. Hiyo ni stage namba 2. Kuna kujaa, lakini kuna stage ya tatu, kuna kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Sasa niongelee hii swala la kujazwa Roho Mtakatifu. Kujazwa Roho Mtakatifu au ujazo wa Roho Mtakatifu ni tendo linalothibitisha ndani ya muamini vitu vitatu kuonekana ndani ya muamini. Narudia tena. Kitendo cha kujazwa Roho Mtakatifu ni uthibitisho, ni uthibitisho, ni uthibitisho ndani ya muamini, au unathibitisha ndani ya muamini vitu vitatu kuonekana ndani yake. Yaani unaposema nimejazwa Roho Mtakatifu, amejazwa Roho Mtakatifu, kuna vitu vitatu lazima vithibitishwe, au ni uthibitisho wa vitu vitatu kwamba huyu mtu kweli amejazwa na Roho Mtakatifu. Achana mazoea, achana kujazwa Roho Mtakatifu kimazoea.
Usibaki tu nina kwa lugha afu ikaishia hapa. Vitu vitatu. Jambo la kwanza na la muhimu sana ni ishara ya tunda la Roho. Ni ishara ya tunda la Roho. Mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu si tu kunena. Kunena ni jambo la mwisho kabisa. Jambo la kwanza, lazima tuone ishara ya tunda la Roho. Wagalatia ile sura ya 5 mstari wa 22, ukisoma Biblia inasema tunda la Roho ni upendo, Hatujui Nakusikiliza tu hapo unapojikanyakanyaga. Sio usome. Tunda la Roho, si ndio? Ndani ya mtu ambaye amejazwa Roho Mtakatifu, hivyo vitu lazima vionekane ndani yake. Vitu 9 havijaonekana hata kama unanena. Na hii ndio maana kuna wanenaji wengi wa lugha ila hawana tunda la Roho. Cha kwanza kabisa ni upendo. Upendo. Nitakuja kuvitolea ufafanuzi hivi wakati nitafundisha kwa undani zaidi. Upendo. Nijaribu kuongelea tu kwa habari ya upendo. Hivi unajua Yesu Kristo alipoondoka duniani alitoa agizo kuu, akasema hivi: enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu na kuyashika yote niliyowaamuru, nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Hilo ni agizo kuu. Sasa basi, hiyo kazi imeanza tangu miaka 2000 iliyopita ya mitume na waliofuata kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi. Leo hii nataka nikwambie kwa undani sana kwamba leo hii hakuna wanafunzi wa Yesu duniani. Kuna wanafunzi wa Kakobe, wanafunzi wa Gamanywa, wanafunzi wa Wangila, wanafunzi wa Josephat Gwajima, wanafunzi wa Pastor Adriano, wanafunzi wa fulani, ila sio wanafunzi wa Yesu. Na hiki maana yake nini? Kwa nini kusema hivyo? Yesu anasema hivi, sifa mojawapo na karakta mojawapo itakayowatambulisha ulimwengu kwamba ninyi ni wanafunzi wa Yesu ni pendo la Kristo, ni upendo ukiwepo kati yenu. Kwa hiyo sasa leo hii mwili wa Kristo umekuwa mafungu mafungu, na ndiyo maana Yesu hawezi kuja kuchukua kanisa na namna hiyo. Yesu atakuja kuchukua kanisa ambalo liko unique, ambalo lina imani moja ya Roho Mtakatifu. Ndiyo maana Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kutufunga. Yesu anasema hivi, naomba wawe na umoja kama mimi na wewe Baba tulivyo na umoja, na wanaoombea hawa wawe na umoja. Leo hakuna kitu hicho. Kitu kitakacholeta umoja ni upendo. Jambo la kwanza ambalo Roho Bwana akifurika juu yako anaachilia upendo. Nikuulize swali. Kanisa la mitume lilikuwa na upendo, halikuwa na upendo? Leo tusiende kwenye makanisa mengine, tuongelee tu hapa ndani. Kuna upendo hapa ndani? Nataka kuzungumza. Kuna upendo hapa ndani? Tunafanya nini sasa? Tukaende tukaliwe majaruba. Tunapoteza muda. Ndiyo maana hayupo pamoja nasi. Anasema hivi, nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Upendo unamfanya Mungu awe pamoja nasi. Upendo unapokuwa haupo, Mungu hayupo. Anasema Mungu ni pendo. Naomba nisiende mbali.
kwa sababu ya muda. Lakini Alhamisi Mungu anipe neema. Nataka kuzungumza hapa. Alafu nataka tumjengee Mungu kanisa la watu ambao wameweka tofauti zao pembeni, wameweka utaifa wao pembeni, wameweka udini wao pembeni, wameweka jinsia zao pembeni, wameweka ukabila wao pembeni, wameweka elimu zao pembeni, wameweka utajiri wao na umaskini wao pembeni. Tukifikia hapo, Roho Bwana alikuwa anazungumza nami kama wiki mbili zimepita kwa habari ya kujenga daraja. Alinionyesha kwa habari ya kujenga daraja. Nikamuuliza Mtakatifu, kujenga daraja gani tena? Kuna daraja limevunjika, akasema leo kuna daraja la kujenga, kwa sababu kuna watu wako upande huu wameshindwa kwenda upande ule, na kuna watu wako kule wameshindwa kwenda kwa upande huu. Maana kuna watu wako kwenye nyumba moja, hata kwenye familia, watoto baba moja, tumbo moja, hawapendani. Alafu Biblia inasema hivi, kwenye unabii wa kitabu cha Malaki, anasema hivi, yeye atarejesha upendo wa baba. Anasema baba na mtoto wametofautiana. Maana yake hakuna upendo hapa. Ndio maana leo hii utaona kabisa mchungaji anaweza kuwepo kanisani ila hana upendo wa dhati. Yaani ule upendo, unajua upendo una mambo kama 16 ambayo aliyasema Paulo. Anasema upendo haukosi kuwa na adabu, upendo hautafuti mambo yake yenyewe, upendo hautakabari, upendo husitiri, upendo, anaongea mambo 16 yanazungumza na upendo. Yakiwepo haya, upendo ukawepo hapa, kufanya vitu vikawa shirika, jambo jepesi. Leo tutahubiri wachungaji, jamani mpendane, jamani lelelele, ila kama hatujajenga msingi wa vile vitu, ni maneno ya bure tu, hamna upendo. Na hilo ndio kanisa. Kanisa ambalo halina upendo ni kampuni ya soka ya sigara. Yaani kampuni fulani ya watu fulani wako hapo ambao wana neno fulani zuri sana, injili inayobadilisha. Wana neno zuri sana, injili inayobadilisha, lakini hakuna kinachoenda. Kwa nini? Wanaumana kile inapoitwa leo. Wanachukiana. Unamkuta mtu ana worship lakini anamchukia mwabudu mwimbaji mwenzake. Mnatoka jasho la bure tu.
Na makwazo.
Makwazo mmejaa, yani hamzungumzi, hamuongei, mmenuniana, huyo alifanya nacho, mimi anafanya sina, umejaa, umefura kweli kweli, eti umeenda kanisani, si ungekaa nyumbani? Lakini lazima Mungu atusaidie. Mungu amenipa wito wa kujenga daraja. Nataka nijenge daraja huko ndani. Kuna watu wa huku hawaendi huku na huku hawaendi, wamekaa, alafu hakuna kinachoendelea. Hatutaendelea popote. Lazima watu waanze kuja. Wewe huna, huyu hana, wote ni pamoja. Asiye nacho na aliye nacho ni kitu. Wewe ni wa kiroho, huyu sio wa kiroho. Lazima kiroho wako umsaidie huyu ambaye sio wa kiroho. Ukiona kuna wa kiroho sana, wa kiroho sana, you are so holy, unamzidi mpaka Roho Mtakatifu, yaani wewe uko holy kweli kweli, holy kweli kweli, basi tusaidie ule utakatifu wako sisi ambao sio watakatifu, kwa sababu donge dogo huchachua, yani kadogo kanachachua donge zima, waweza kubadilisha.
Dogo.
Ndio maana Mungu alikuwa mwenye haki akaamua kuwapenda wasio haki ili wawe wote wenye haki. Lakini kilichomfanya aje ni upendo, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Sehemu yoyote pa kuweza kutengeneza, kama hakuna upendo hakuna utengenezaji. Usijaribu kufanya vitu kwa fitina, kumkomoa mtu, nataka nimkomoe, hamna upendo. Biblia inasema hata watu waliokosea warejesheni. Kwa nini? Kwa upendo. Yaani kuwarejeza lazima upendo.
Ni Biblia, sio mimi. Na Biblia inasema, Mtume Paulo anasema yadumu mambo matatu. Cha kwanza anasema nini? Upendo. Cha pili anasema nini? Imani. Cha tatu tumaini. Naomba nishie hapo. Shika sadaka yako tumtolee Bwana. Alafu natamani nipige hatua kwenye ujazo wa Roho Mtakatifu. Utagundua tunahitaji kujazwa Roho Mtakatifu mpya. Nitakwenda na hiyo, alafu baadaye tutaomba ujazo wa Roho Mtakatifu. Na waandaa watu kwa ajili ya kuwa upendo wa ulimwengu. Hauwezi kuwa upendo wa Mungu una upendo. Unampindua nani? Kwa sababu shetani hana upendo. Alafu shetani hakuzidi. Shetani ana japokuwa ni fake lakini ana upendo. Hivi unajua kuna upendo ambao mwingine wa fake. Basi onyesha hata huo. Bwana Yesu asifiwe. Shika sadaka yako niombe. Baba, nakushukuru kwa ajili ya sadaka hii. Naomba ubariki katika jina la Yesu. Natamani Mungu Roho Mtakatifu utembee nasi. Musa akasema uwepo wako usipoenda pamoja nasi usitutoe kutokea mahali hapa. Roho Mtakatifu tunakuhitaji. Na Musa aliyasema haya akiomba mbele zako kwa sababu Israeli walikuwa wamekosea mbele zako. Aliombea msamaha, akasema Bwana, usipoenda pamoja nasi usitutoe mahali hapa. Tunahitaji pendo lako limiminwe katikati yetu. Upendo wako e Bwana. Ni upendo wa namna gani aliyotupenda Baba, kwamba mtu autoe uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Nani anaweza kufanya hivyo? Mimi siwezi Bwana, lakini wewe kwa kunipa nguvu ya kuwa na upendo naweza kuyafanya na zaidi, kwa kuwa imeandikwa, aniaminie mimi kazi nizifanyazo na yeye atafanya na kubwa kuliko hizo, maana kwenda kwa Baba. Na tuliona haya kupitia mitume 12 ulioacha. Wote walikufa vifo vya hatari, wengine walichuna ngozi, hawakuacha Injili, hawakuacha kuwasaidia watu, hawakuacha kuwafikia watu. Walipenda kufa kwa sababu walikuwa wanapenda kuitimiza sheria yako. Ninaomba Bwana achilie upendo katikati yetu. Zungumza nasi kwa namna ya ajabu na kwa namna ya tofauti. Asili yako ifunuliwe ndani yetu katika jina la Yesu. Naomba kwa ajili ya sadaka hii uibariki. Amen. Naomba tumtolee Bwana sadaka yetu.
Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu. Wastahili, wastahili wewe Bwana,
Naomba usogee hapa mbele madhabahuni, sogea.
wastahili wewe Bwana, wastahili, wastahili wewe Bwana, kupokea, Baba, wastahili, wastahili kwa neno lako Bwana, wastahili, wastahili wewe Bwana, Yesu wastahili, wastahili wewe Bwana, kupokea,
Amen. Naomba sote tushuke hapa chini. Wote huko juu tushuke chini. Naomba simama tu hapo. Funika macho yako, sema maneno haya kutoka ndani ya moyo wako. Sema: Baba Mungu wa mbinguni, asante kwa ajili ya siku hii ya leo ya tarehe 18 ya mwezi wa pili mwaka 2025. Asante Bwana, maana umenikusudia kuyasikia maneno haya kutokea madhabahuni pako. Niko tayari kuubeba lile jukumu ambalo unalitaka nilibebe kwa Ajili ya wengine na kwa ajili yako, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, nakuhitaji kwa upya ndani yangu. Nahitaji kupata badiliko, kuamshwa kwa namna ya ndani katika jina la Yesu. Najua kuna mahali na pwaya, kuna mahali sijafiti vizuri. Wewe ndiye unayenitosheleza. Nitosheleze e Bwana, kwa kuwa wewe ndiye unitoshelezaye. Niponye moyo wangu na maumivu yote niliyoyapata kupitia watu niliowaamini na nikajua kwamba hawawezi kuyafanya haya walionifanyia, aidha waziwazi au pembeni. Ninaomba uponye moyo wangu katika jina la Yesu. Ninawaachilia wote ambao moyo wangu umesema kwamba hautawasamehe, kwamba hautawasalimia, kwamba hautasema nao, kwamba hautakuwa karibu nao. Ninaomba Bwana nisaidie. Siwezi kwa nguvu zangu, siwezi kwa akili yangu, na wewe ndiye uliyesema iweni na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao pasipo huo hakuna mtu anaweza kumuona Mungu. Nami natamani kuone kwenye maisha haya, kwenye hali hii, kwa damu ya Yesu nisaidie e Bwana. Ni ombi langu kwako kwa damu ya Yesu. Ninaomba leo unipe mwanzo mpya na kuamini wewe ndiye mwanzo, wewe ndiyo asili, wewe ndiyo chanzo, chanzo cha mambo kwanza na hayafi yanayoanza na wewe, katika jina la Yesu. Nisaidie e Bwana, niwezeshe e Bwana, maisha yangu yakageuzwe, niwe mtu mwingine, niwe mtu mwingine, niongee kama wanavyoongea wa mbinguni, nifanye kama wanavyofanya wa mbinguni. Mapenzi yako yatimizwe kwangu kama yanavyotimizwa mbinguni. Weka usemi ndani yangu, weka lugha ndani yangu ambayo si ya ulimwengu huu, wala si ya makundi, wala si ya kuiga, lakini iliyotoka mbinguni, iliyokuwa kama ya watu wa mbinguni, katika jina la Yesu. Sante Roho Mtakatifu, maana wewe ndiyo chanzo cha furaha, cha amani, cha ushindi, cha baraka, cha nguvu, kwa damu ya Yesu. Funika macho yako niombe. Baba, katika jina la Yesu, kazi uliyonipa ya kujenga daraja, niko tayari kujenga daraja. Wale waliokuwa upande ule wameshindwa kuja upande huu, waweze kupita katika hilo daraja, na hao walio upande huu wameshindwa kwenda kwenye upande ule, wapite kwenye hilo daraja. Niko tayari Bwana, kama kuhani uliyenichagua katika kizazi hiki na katika madhabahu ya Mungu neno, niko tayari Bwana, niwezeshe, kwa maana si nguvu zangu wala si akili yangu, lakini wewe waweza kufanya mambo yote, nami nakuamini wewe waweza kutupigisha hatua, waweza kutujenga na kututengeneza. Ni maombi yangu Bwana juu ya watu hawa, mkono wako uwe juu yao. Anza kuzungumza nao kwa njia ya ndoto, kwa njia ya maono, kwa njia ya ushawishi wa neno lako, katika jina la Yesu. Wasibaki kama jinsi walivyo. Badiliko litokee ndani yao na ushindi utokee ndani yao. Vinywa vyao vikatamke furaha, na wakatamke yaliyo ya mbinguni, na wakayaishi yaliyo ya mbinguni, kana kwamba wamefika mbinguni, kana kwamba wanaishi mbinguni, katika jina la Yesu Kristo. Nahimiza kila jambo ambalo limeshindikana ndani yao, nalihimiza kwa jina la Yesu, kama vile wale malaika walivyomhimiza Lutu kutoka Sodoma na Gomora, ndivyo ambavyo nayahimiza yale mambo yaliyokataa kubadilika, yaliyokataa kuchange. Ninaamuru kuanzia sasa, ninayahimiza kwa nguvu ya anakazo, kwa upako wa anakazo, kwa jina la Yesu Kristo. Natisha, ikiwa ni madhabahu, ikiwa ni kafara zimetolewa, ikiwa ni maagano viapo ambavyo vimefanyika kwamba maisha yao hayawezi kugeuka, navunja viapo, navunja maapizo katika jina la Yesu Kristo. Kwako inawezekana, Na kwako inawezekana kuishi katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Hebu sema amen. Mungu akubariki.